Asubuhi na mchana wa leo, ukatusafi kwa damu ya thamani ya kuangikwa kwako. Tutakase e Bwana, nasi tutatakasika. Tuoshe e Mungu wa mbinguni, nasi tutakuwa safi. Kwa neno lako na kwa damu yako ya thamani, ninasogea mbele zako e Bwana, ninanyenyekea mbele ya patakatifu pako. Ninashuka ili ukapate kuinuliwa, ninapungua ili ukapate kuongezeka. Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, tutumie tena e Bwana kama upendavyo. Mapenzi yangu yakavunjike, mapenzi yako yakasimame. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ukachukue nafasi katika nafsi za watoto wako. Chukua nafasi kwenye akili yao na ufahamu. Chukua nafasi kwenye miili yao pia. Tunajitisha chini ya damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu zikatuhudumie tunapoanza hata tutakapomaliza. Ninanyamazisha nguvu za giza, malango ya kuzimu na kila roho ya uharibifu. Ninaitisha kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana ukatuhudumie, ukawafariji waliokata tamaa, ukainue mioyo yao e Bwana, ukawatie nguvu, ukawaimarishe waliokosa mwelekeo. Wewe ndiyo direction yetu, ukatupe mwelekeo katika jina la Yesu. Neno lako likaponye na kuuisha, likafungue vilivyofungwa katika jina la Yesu, likafariji katika jina la Yesu, likatuhamisha utukufu mmoja na kutuingiza utukufu mwingine katika jina la Yesu aliye hai. E Yesu, nami ninarudisha heshima na utukufu mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Praise Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na kuwainua, awapeleke viwango vingine. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako, lakini namshukuru Mungu kipekee kwa neema aliyotupa wiki nzima. Tumeuona mkono wa Bwana, hatujapungukiwa. Mkono wa Mungu umeendelea kuwa pamoja nasi, na ni ishara kwamba mkono wa Bwana pia ulikuwa pamoja na wewe, na Bwana amekupa neema asubuhi ya leo kuja kufanya ibada pamoja naye. Ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa na ya ajabu anayofanya katikati yetu. Haijalishi haujayashika katika mwili wa damu na nyama, lakini yamekwisha dhihirishwa katika ulimwengu wa roho tayari. Haleluya. Ninahitaji utulivu kidogo, tuko ibadani, tu maintain utulivu ili tuweze kumsikia Mungu nini anasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipekee pia ni wakaribishe wageni wetu, karibuni sana, nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki. Ninajua hamtatoka vile mmeingia, mtatoka katika namna ya ushindi. Haleluya. Nikaribishe pia wafuatiliaji wetu, wadau wetu, washirika wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia YouTube channel yetu ya AR Media popote walipo duniani. Karibu tuungane katika ibada ya Jumapili ya leo ya tarehe 3 Ya mwezi wa tatu ya mwaka 2024. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tarehe 3 ya mwezi wa tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha katika madhabahu ya Enjoying Life, kanisa la ushirika wa Kikristo Dodoma, Tanzania. Tunapakana na Mahakama Kuu ya Tanzania kwa jengo linaloitwa Judiciary Square. Tuko karibu nalo. Utatupigia simu kwa nambari ambazo zitakuwa zikipita kwenye skrini yako na utapata msaada wa karibu kuweza kufika mahali hapa, mahali ambapo Bwana amepachagua na akaliweka jina lake. Haleluya. Ni madhabahu ya kitaifa inayosimama na taifa kuombea taifa na kutekeleza kama walinzi wa taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Tutakwenda kujifunza kwa kifupi kwa habari ya somo linaloitwa uweza wa nguvu za Mungu. Somo letu mchana wa leo linasema uweza wa nguvu za Mungu. Uweza wa nguvu za Mungu. Nianze kwa kusema kama kuna uweza wa nguvu za Mungu, ina maana pia kuna uweza wa nguvu zisizo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaangalia specific eneo la nguvu za Mungu aliye hai. Tutaanza kwa kuliangalia andiko la msingi. Kumbuka tunatembea na watered wells, visima vyenye maji, kwa mwaka 2024 na miaka 10 ambayo Mungu ameturidhia kuyafurahia maisha. Kwa hiyo tutajifunza kwa habari ya uweza wa nguvu za Mungu, na tutaanza kwa neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume mlango wa kwanza kabisa ule mstari wa 8. Nitasoma mistari miwili pale juu, wa 4 na wa 5, alafu nitaruka niende wa 8. Anasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Namba 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe anazungumza na wanafunzi wake. Utakubaliana na mimi, ilikuwa ni pindi kidogo tu kabla hajachukuliwa, hajapaa. Hiki ndicho alichowaambia wanafunzi wake ambao walikuwa wako Yerusalemu. Akawaambia, mimi ninaondoka, lakini msiondoke Yerusalemu mpaka mtakaposhukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Anasema baada wakisha kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo ambapo watakuwa mashahidi wa Mungu. Na hawatakuwa mashahidi wa Mungu katika Yerusalemu peke yake. No, watakuwa mashahidi wa Mungu Yerusalemu na katika Uyahudi wote. Na sio Uyahudi tu, hata Samaria. Na sio Samaria tu, hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza kwa habari ya uweza wa nguvu za Mungu. Nilikuwa ninatafakari baada ya baadhi ya mambo, nikaangalia ni wapi kama kanisa tuna mess up. Ni wapi kama kanisa hatuwezi Kufanikiwa? Ni wapi tunakwama kushindwa kutembea na Mungu? Ni wapi tunakwama kushindwa kuwa mashahidi wa Mungu mahali ambapo Mungu ametuweka? Ni wapi tunashindwa kuwa kielelezo cha kwamba tuna Mungu ndani yetu? Haleluya. Ndipo nilipopata habari hii ya Matendo ya Mitume. Kitu muhimu sana ambacho Yesu alikuwa anawaambia mitume wake. Kwa muda mrefu ametumika nao, amekula nao, amekaa nao, wamemjua. Inafika muda anaotaka kuondolewa, kupaa, kuondoka katika ile hali ya ubinadamu, anawaambia msiondoke. Kwa nini? Kwa sababu wangeondoka Yerusalemu na kuanza kutenda kazi ile ambayo aliwaagiza, wasingekuwa mashahidi. Kwa nini? Kwa sababu wangetenda kazi wenyewe. Kumbuka Yesu kabla ya Roho Mtakatifu, kabla hawajajiliwa wanafunzi na Roho Mtakatifu, walikuwa na Yesu katika hali ya ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatembea na Yesu katika hali ya nini? Ya kumuona. Sasa hivi hayupo, anaondoka katika ile hali ya ubinadamu ya kuwa Yesu kuwa Emanueli, Mungu pamoja nao, anapaa mbinguni, anachowaambia msiondoke pasipokuwa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zimewashukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anawatahadharisha kwa sababu wakitoka watatoka wao kama wao pasipokuwa na Mungu ndani yao, kwa sababu kipindi kile alikuwa ni Mungu katikati yao. Haleluya. Ndio maana utakuwa unasoma wakaenda Uyahudi, wakaenda Yerusalemu, akaenda Samaria, akakutana nao wapi? Akatoka mlimani akaenda katika hali ya kawaida, katika hali ya kuonekana, katika hali ya physically kabisa. Sasa anabadilika katika hali ya kuonekana, anawaambia mimi naondoka, lakini nyie msitoke. Make sure mkitoka hapa muwe tayari mmeshajiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo mtakapoweza kuwa mashuhuda, ndipo mtakapoweza kunishuhudia, ndipo mtakapoweza kuzifanya ishara, ndipo mtakapoweza kutambulika, si Yerusalemu tu, hata Samaria, hata Uyahudi wote, hata mwisho wa nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hata tungeitisha hapa ushuhuda, mwenye ushuhuda ni nani? Ungekuta watu wamekaa kimya. Kwa nini? Kwa nini hatuna ushuhuda? Hatuna ushuhuda kwa sababu hatuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na mimi nimekaa nikatafakari nikasema inawezekana sasa na sisi tumekuwa kama wale wanafunzi wa Yesu. Ikafika mahali Yesu akawaambia, hivi nitakaa na ninyi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na sisi tumekaa mahali tumekuwa kama wale wanafunzi wa Yesu. Lakini sasa ashukuriwe Mungu kwamba wale wanafunzi wa Yesu walikaa wakajifungia mpaka ile nguvu ikawashukia. Lakini leo hii unaweza ukawa ni kweli umeokoka, uko na Yesu, umemkiri Yesu kabisa, lakini hauko na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hauko na nguvu za Mungu, ndio maana hauwezi kuwa shahidi wa Kristo. Hauwezi kuona mabadiliko, hauwezi kuona transformation ya maisha yako yakitoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Kwa sababu kuwa na Bwana, kuwa na Yesu, kumpokea Yesu. Biblia inasema unapompokea Yesu unakuwa ni mwana, unafanyika kuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini kuna hatua ya kuzihitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kuwa shahidi, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kumuona Mungu katika performance zake. Haleluya. Sio kama tunaelewa. Kwa maana hiyo nguvu za Mungu ndio mtaji tulioachiwa kama Wakristo tuliookoka. Halo? Halo? Mtaji wetu ni nguvu za Mungu.
Mungu ni wa ajabu sana. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, inawezekanaje nimeokoka nisiwe na nguvu za Roho Mtakatifu? Na mimi nikuulize, kama unajiuliza hivyo, unawezaje mtu akaokoka akawa na nguvu za giza ndani yake? Halo? Inawezekanaje mtu ameokoka, amemkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini ana nguvu za giza ndani yake? Kama hilo linawezekana, inawezekana sasa kweli umeokoka lakini hauna nguvu za Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu ni uwezo wa kufanya au uwezo unaokuwezesha kufanya jambo ama kitu chochote unachotaka kufanya. Nguvu za Mungu ni uwezo wa Mungu unaokuwezesha kufanya jambo lolote, kitu chochote unachotaka kukifanya. Kwa hiyo unapokwama kufanya jambo lolote, unapokwama kufanya kitu chochote, hauko na nguvu za Mungu. Kuwa na Mungu ni jambo moja. Ndio maana Biblia inaniambia kwenye ile Mathayo 17, anasema siku ile watu watamwambia Bwana, Bwana, mbona tulitoa pepo, mbona tulifanya vile? Atamwambia sikujui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka tukiangalia mchana wa leo, toa mawazo yako kwenye kuokoka. Hiyo ni step ya kwanza. Tunapookolewa, tunapofanyika kuwa ni wana wa Mungu, tunapewa mamlaka. Lakini unaweza ukawa na mamlaka usiwe na nguvu ya kudhihirisha mamlaka ulionayo. Kwa hiyo ninachokiongea hapa, kuwa Mkristo, kuwa mwokovu, kuwa muamini, ukawa na mamlaka, unahitaji uongeze kitu cha pili, kuwa na nguvu za Mungu, ili ile mamlaka unayoitumia katika Kristo Yesu iulete tija. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Efeso. Tufungue Efeso mlango, tumezoea kulisoma sana ile neno, mlango wa 6 ule mstari wa 10. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hakuishia hapo. Ili ujue ninamaanisha nini kuwa na Bwana alafu kuwa na kuzitaka nguvu za Mungu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Halo? Tuwe hodari katika Bwana, lakini pia si katika Bwana peke yake, na katika uweza wa nguvu za Mungu. Ndipo anapokuja hapo, vaeni silaha zote na 1 2 3 pate kumpinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wiki iliyopita kuna mtu alikuwa ananiambia, unajua pastor, unaweza ukawa na hapa chini ameelekeza nguvu za kujivika silaha zote za Mungu. Kujivika, vaa silaha zote za Mungu. That means ukikosa silaha moja unaweza ukashambuliwa pia. Hello? Neno linaelekeza vaeni silaha zote za Mungu ndipo mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kama kuna ulazima wa kuvaa silaha zote za Mungu, ina maana nikivaa kama ziko tano, nikavaa nne, moja ikakosekana, nitashindwa kumpinga adui. Kwa hiyo Paulo kwa Efeso anawaambia wawe hodari katika Bwana, lakini wasikae tu katika kuwa hodari na Bwana, wakae pia katika uhodari katika kuzitafuta nguvu za Mungu. Na leo changamoto tulionayo katika makanisa leo ya kilokole ya kiroho tunayosema leo yamekuwa kama ya kidini tu. Kwa nini? Kwa sababu yamekuwa na uweza katika Bwana, lakini hayana uweza katika nguvu za Mungu. Kwa tumekuwa tu sawa sasa. Tunajiita makanisa ya kiroho, tumekuwa sawa na makanisa ambayo tunafikiri sio ya kiroho. Kwa sababu kanisa la kiroho Mungu alilitarajia, Yesu Kristo alilitarajia litembee katika uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili liweze kuwa mashahidi, ili Kilichobaki katika makanisa ya kiroho sasa ni kuitia tu jina la Bwana, kuitia tu Yesu. Kweli tutaita Yesu, kweli tutamuita Bwana, lakini kama nguvu zake hazipo, hakuna udhihirisho utatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hatutamani tutembee katika uweza wa Bwana peke yake. Tunachotamani ni kutembea katika uweza wa nguvu za Mungu. 2024, kama mtu uliyeokoka, kama muamini, kuna kila ulazima wa kujitathmini, kujipima, kujitazama mara ya pili kwamba hivi ninatembea na nguvu za Mungu? Kwa sababu ulimwengu tunaoishi zipo nguvu mbili zinazo operate mpaka tatu. Hiyo ya tatu niache, nitumie hizi mbili, nguvu za Mungu na nguvu za giza. Sasa tunawezaje kufanikiwa katika kama hatutakaa na nguvu za Mungu? Tunawezaje? Biblia inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kama tumeandaliwa meza machoni pa watesi wenye nguvu za giza, tunawezaje kumiliki kama hatuna nguvu za Mungu? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa na Bwana lakini usiwe na nguvu zake. Tunachotaka ni tuwe na uweza wa nguvu za Mungu. Ndio maana ukisoma kwa habari ya mitume waliotutangulia, kwa habari ya manabii waliotutangulia, wakina Elisha, hata alipokufa Elia, bado Elisha kwa vazi la Elia alifanya mambo makubwa. Nguvu za Mungu. Biblia inatuambia hata alipokuwa akipita, kivuli chake tu, nguvu za Mungu. Leo hii unaweza ukatembea na watu, tunatembea na watu wengine wana nguvu za giza, wala they feel comfortable, wala hata washtuki. Sababu wewe pia ni wabaridi na yeye anajisikia tu kukaa na wewe. Isingekuwa rahisi mtu mwenye nguvu za Mungu akakaa na mtu mwenye nguvu za giza hapo akarelax, haiwezekani. Lazima kuna vitu vingeanza, yani angekukimbia. Kwanza akikuona hivi anabadilisha njia. Haleluya. Lakini leo tunakula nao, tunaishi nao, tunalala nao, tunatembea nao na hakuna kitu kinatokea. Kwa nini? Lakini ndani yetu tuna Yesu. Ndani yetu tuna Roho Mtakatifu. Why? Tumekuwa ni watu wa kawaida, watu ambao tumepoa, watu ambao hatuna impact, kwa sababu tumekosa nguvu za Mungu. Unapokuwa na nguvu za Mungu huwezi kukaa na Biblia inasema nuru na giza haviwezi kukaa pamoja, haiwezekani. Unapokuwa na nguvu za Mungu, hata unapopita tu, ina maana unaokutana nao wenye nguvu za giza wanakudetect. Haleluya. Wanakupisha. Hamwezi mkabageni nao hivi. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi tusiishi nao, simaanishi tusile nao, ila ninamaanisha nguvu za Mungu zinaweza kutusaidia kuwasaidia wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome ile Mathayo 17, Mathayo mlango wa 17 ule mstari wa 15 na mpaka 17 pale anasema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Nini kiliwafanya wanafunzi wa Yesu washindwe kutoa yule pepo?
Washindwe kumsaidia yule kijana aliyekuwa ana ile pepo la kifafa. Huyu mwanamke anaenda kwa Yesu na anatoa habari kwamba amekuwa akipata shida kwa muda mrefu, kwa mara nyingi hii changamoto imekuwa ikimtesa. Anasema kuteswa vibaya, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya mara nyingi, maana mara nyingi huanguka motoni, lakini pia kwenye maji. Na nimekuwa nikitake step kuwaendea wanafunzi wako, lakini wanafunzi wako wameshindwa kumponya. Kwa nini wanafunzi wa Yesu Kristo washindwa kumponya yule kijana mwenye kifafa mpaka alazimike kwenda kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akamjibu akawaambia, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mlete huku kwangu. Tunaona alipoenda kwa Yesu alimwamuru, na yule saa ile ile anasema Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kwa kweli tunaweza kuwa na Yesu, kwa kweli tunaweza kuwa tumeokoka, lakini udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu haupo. Huwezi kuniambia Yesu amekaa na hao watu kwa muda mrefu, amewafundisha, amewaelekeza, hata utoaji wa pepo lazima atakuwa aliwafundisha. Ndio maana ukienda kwenye andiko lingine anasema isipokuwa kwa kufunga na kwa kuomba. Mambo haya hayawezekani kwa jinsi hii, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hawa watu walikuwa na Yesu na wameishi na Yesu na wamekula na Yesu na wameuliza maswali mengi. Kwa hiyo tekniki zote za kutenda kazi walikuwa nazo. Ufahamu wote wa kumtumikia Mungu na kuwasaidia watu wengine walikuwa nao, lakini why wakashindwa kutoa yule pepo? Walikosa nguvu za Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na lile andiko linalosema ya kwamba mambo haya wakati mwingine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Njia ya kufunga na kuomba ni moja ya njia ya kurecharge nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ukiona zimepungua, una uwezo wa kujirecharge kwa kufunga na kwa kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama kwenye maisha yetu ya kawaida simu yako tu ikikosa bando ama ikikosa chaji unachanganyikiwa. Why kwenye maisha yako usichanganyikiwe unapojiona ya kwamba betri low, huna nguvu za Mungu, huna matokeo, matunda ya kuashiria kwamba uko na nguvu za Mungu? Na ndio maana tunaweka ibada kama hivi Jumapili, mara Jumanne, mara Ijumaa, kurecharge betri zetu. Kwa sababu kuwa na simu ni jambo moja na kuhakikisha ina charge inakupa access ya kufanya mawasiliano ni jambo lingine. Haleluya. Haleluya. Fungua na mimi Mathayo 11 mstari wa 12. Ni maandiko ambayo napita maandiko ambayo tunayasoma kila siku na wakati mwingine huenda tumeyakariri, lakini natamani tujifunze jambo. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo, naweza kutumia hivyo, ufalme wa Mungu hupatikana, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanaoteka. Ninazungumza, kumbuka, kwa habari ya somo tunalosema uweza wa nguvu za Mungu. Kwenye hili andiko halijaelezea ni nguvu ya namna gani, ila linasema wenye nguvu ndio wanaweza kuteka, ndio wanaweza kumiliki, ndio wanaweza kustawi, ndio wanaweza kuwa mashahidi wa Mungu, ndio wanaweza kugrow.
Sasa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni wapi? Inawezekana ni afya. Unajua tunaposema ufalme wa mbinguni tunafikiri ile siku tukienda mbinguni. Siku labda kutakuwa na kunahitaji nguvu kuingia kwenye ule mlango, kupishana pale, kupigana Bwana Yesu asifiwe. Sio ile siku kwamba tunaingia mbinguni, labda mlango ni kama huo, afu tunaambiwa ingia hapo, yule mwenye nguvu ambaye atatupush wengine out akafanikiwa kupita, ndio hivyo. Tunaposema wanafunzi wa Yesu alipomwambia Yesu tufundishe kuomba, alisemaje? Ufalme wangu uje. Watakao umiliki, watakao upata, watakao ufaidi ufalme wa Mungu ni wale wenye nguvu za Mungu. Halo? Halo? Watakaopata ufalme wa mbinguni wa Mungu mwenyewe ni wale wenye nguvu za Mungu mwenyewe. Kama ambavyo katika dunia, katika ulimwengu iko nguvu au nguvu za giza ama nguvu za wafalme wa giza ama nguvu za Lucifer, nazo zinaweza kuwapa ufalme watu wake. Ndivyo ambavyo nguvu za Mungu zinaweza kutupa ufalme, kutupa kustawi, kutupa kumiliki, kutupa uchumi, kutupa uponyaji. Kila kitu ambacho tunakitamani kinaweza kufanyika kupitia nguvu za Mungu. Sio kama kuna watu wananielewa. Haleluya. Zaburi amezungumza sana. Ukienda Zaburi 24 mstari wa 8, Daudi amezungumza sana kwa habari ya nguvu za Mungu. Zaburi 24 ule mstari wa 8 anasema hivi: ni nani inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, tena hodari, Bwana hodari wa vita. Daudi alijua kwamba Bwana ama Mungu ndiye mwenye nguvu. Haleluya. Anasema ni nani mfalme wa utukufu? Anatoa na majibu kwamba Bwana mwenyewe, Bwana mwenye nguvu. Tunawezaje kuwa na Bwana tusiwe na nguvu? Haleluya. Nguvu kwa sababu ndio mtaji, inahitaji gharama. Kwa sababu ndio mtaji wetu kama Wakristo, ili tuweze kufanikiwa inahitaji gharama. Ndio maana tunaweza wote tukawa na nguvu, wote tukawa na Bwana, lakini wachache wakawa na nguvu za Bwana. Hawa watu ni watu ambao wamekubali kujigharimu, kuzitaka nguvu za Bwana. Ndio maana kule mwanzo tumeona kwamba akasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Wengi tunamtaka Bwana, tunafia, tunaogopa, tunakuwa na hofu, tunakuwa ni walegevu kuzitafuta nguvu za Mungu, kwa sababu katika nguvu iko gharama. Inawezekana ni ya kufunga, inawezekana ni ya kuomba, inawezekana ni ya kujinyima vitu fulani, inawezekana ni kuachana na watu fulani. Iko gharama ya kukaa na nguvu za Mungu. Inawezekana ni katika kuacha baadhi ya vitu ambavyo katika hali ya kimwili usingetamani kuviacha. Hello? Lakini kuna maeneo katika mwili kwa kweli ungetamani upate hayo maeneo, uendelee kuenjoy, uendelee kuwa na hao watu, uendelee kula bata, lakini kwa yule anayezitaka nguvu za Mungu kuna gharama. Ndio maana wote tunaishia Bwana, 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 haleluya Bwana, haleluya Bwana. Days are going, siku zinaenda, siku zinaenda, hatuoni matokeo kwa sababu hakuna ambaye ameamua kujidhabihu, ameamua kuzitaka na nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu lazima ukubali kuingia gharama, wakati mwingine ya kutoa zaidi ya vile unatoa. Haleluya. Wakati mwingine Kufanikisha. Iko neema ya kufanya ustawi, inakulazimu ushindwe wakati mwingine kupata muda wa kulala, kwa sababu unazitafuta nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Ni kweli tutasema neema ya Bwana ni bure, ametoa bure, tunaogelea kwenye neema ya Mungu, na ndio maana hatuwezi kumwona Mungu katika ukuu wake, katika uweza wake. Hatuwezi kuenjoy life kama madhabahu inavyotutaka. Kwa sababu gani? Tunatembea kawaida, tunachezea neema ya Mungu. Neema ya Mungu ina gharama ya kuzipata nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutoke kwenye concept ya kusema tumempata Yesu, na niliwaambia kwa habari ya kumpata Yesu inawezekana kabisa ukaenda mbinguni, na ni tiketi, kwa sababu hautaenda kwa Baba isipokuwa umepita kwa Yesu, si ndio? Tiketi unayo kwenda mbinguni yamkini ni assurance kabisa, lakini duniani utachoka sana. Halo, maisha ya dunia yatakuchosha sana. Ndio maana kuna usemi wanaosema utafika mbinguni umechoka. Kufika mbinguni ni haki yako, utafika. Kwa nini? Kwa sababu una Yesu, umempokea Yesu, na Biblia inatuambia waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya! Na hauwezi kwenda mbinguni isipokuwa umepita kwa Yesu. Kwa hiyo kanuni zote za kuingia katika ufalme, kuingia katika uzima wa milele unao, lakini kanuni ya kuyafurahia maisha duniani, ambako katika dunia amepewa adui, amepewa Lucifer kuimiliki na kuitawala hii dunia, inawezekana ukachoka sana, kwa sababu unahitaji kuwa na nguvu za Mungu za kukusaidia kuweza kumdhihirisha Yesu, kukusaidia kuweza kupambana vita, kukusaidia kuweza kusimama wakati ufalme wa giza una watu wake na ajenti wake wanatumia nguvu za giza, wanaenda kutoa kuku, wanaenda kutoa ng'ombe, wanaenda kutoa kafara za watoto wao. Wewe unabaki nimeokoka, ninampenda Yesu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukashindana nao katika interview. Hakuna namna unaweza ukashindana nao katika kugombea kwenye majimbo ukaweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu wale wako na nguvu za giza, wewe hauko na nguvu za Mungu za kukusaidia. Halo? Ni calculation ya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mwezi wa tatu kutembea na nguvu za Mungu ili tufanye mambo kwa kiasi tuweze kuona matokeo makubwa. Hatuwezi kuishia kuyaona matokeo makubwa kama hatutadhihirisha nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati. Yaani natamani mchana wa leo utoke una hasira ya kuzitafuta nguvu za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu unapopokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inaniambia kwamba Mungu anafanya makao ndani yako. Mungu Baba yuko ndani yako, Mungu Mwana yuko ndani yako, Roho Mtakatifu wamo ndani yako. Haleluya! Lakini Roho Mtakatifu, kuna watu wanajua Roho Mtakatifu ni kakitu fulani. No, Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini ni Mungu anayetembea katika utaratibu. Haleluya. Roho Mtakatifu anatembea katika demokrasia ya hali ya juu. Inawezekana kabisa akawa ndani yako, lakini akawa ametulia, kwa sababu hana tabia ya kukulazimisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikupa akili na utashi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu sio nguvu tu kama tunavyofikiri, sio kitu. Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini anaoperate katika demokrasia ya hali ya juu. Cha kwanza utakapo recognize kwamba uko na Roho Mtakatifu, yupo ndani yako, anahitaji asikie kwamba ninakuhitaji Roho Mtakatifu unisaidie katika 1 2 3, then anafanya, anaenda kwenye performance.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisome kwanza ile andiko. Kumbukumbu la Torati nimesema mlango wa 8 mstari wa 17 na wa 18. Anasema hivi: 17, 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono ya mkono wangu ndio ulionipa tia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Tuishie tu hapo, tusiendelee bii yake. Haleluya. Utamkumbuka Mungu wako, Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Watu wanaoenda katika nguvu za giza ama kutafuta mafanikio katika giza, wanaenda kutafuta nguvu. Haleluya. Hawatafuti kitu kingine, kwa sababu nguvu au Mungu wa dunia anachofanya, anatoa nguvu the same kama Mungu wetu ambavyo anatoa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa dunia wanaenda kutafuta nguvu kwa mganga wa kienyeji, wanaenda kutafuta nguvu kwenye Freemason, wanaenda kutafuta nguvu huko, hawatafuti kitu kingine. Na tunajua kanuni wanazotumia wanapoenda. Cha kushangaza, watu wa Mungu, tunapokuja kwa Mungu tunakuja kama neema tu, yani mseleleko, eh? Mseleleko. Kule wanaenda kuworship na kuzitaka nguvu za kuwasaidia kufanikiwa. Then na sisi tunapokuja madhabahuni tunakuja kuworship, lakini pia kuzipata nguvu zitakazoenda kutufanikisha. Na ndio maana Biblia inatuambia kwenye Kumbukumbu la Torati 8, anasema na hapo usiseme ni akili yako, usiseme ni nguvu zako, usiseme ni ujanja wako, lakini utamkumbuka Bwana, maana ndiye akupaye nguvu. Nimetoka kusema nguvu za Mungu ni mtaji, ni mtaji tosha. Haleluya. Nguvu za Mungu ni mtaji tosha wa kukufanya uonekane, upate kibali, kwa sababu hata wanaoenda kule wanatafuta nguvu wengine za kupata kibali, wanatafuta nguvu za kusafisha nyota yao, wanatafuta nguvu ya kupata wateja. Kila mmoja anaenda kuitafuta nguvu sawasawa na kisima chake. Halo, wewe unapokuja madhabahuni unatafuta nguvu gani? Sawasawa na mwaka huu tukitembea katika visima vyenye maji, tunachoamini mwaka 24 visima vyetu lazima viwe na maji. Vitakuwaje na maji kama hatuna nguvu? Haleluya, haleluya. Andiko lingine linasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini wamekosa nguvu. Kuna mtu yuko mahali ana vitu ndani yake, anatamani kutotoa, anatamani kuwa na biashara kubwa, anatamani kuwa mtu fulani, aajiri na wengine, lakini imekosekana nguvu ya kumsaidia kuzaa. Kama mama mjamzito, hakuna mwanamke anaenda leba anapokosa nguvu, my dear, ya kujifungua, kinachofuata ni operation. No way out. Wanaofanyiwa operation wanawake wamekosa nguvu za kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nguvu ndio inayokupa neema ya kuzalisha, ndio uweza wa kukusaidia kufanya unachotaka kufanya kama uko na nguvu. Hebu walionielewa wapigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kama nguvu ndio inayomsaidia mwanamke mjamzito kuzaa, uwe na uhakika kuna watu leba huwa wanakufa. Halo? Kwa nini wanakufa? Na ile ni issue ya timing. Ni wewe kuondoka ama mtoto kuondoka, unachagua mawili ama wote msurvive. It depends na nguvu ulioko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati Ambayo ndiyo inayotupa kupata utajiri, kuchimba visima na tukapata maji, kukaa ofisini na tukaona mambo yetu ni tofauti na wengine, tukafanya biashara, yani kufika saa 10 mtu mwenye nguvu za Mungu ameshaingiza faida yake ya siku na zaidi ya kile alichokuwa anakitarajia. Halo? Tunawezaje kufanikiwa? Na wale wa nje wana akili na ujanja mkubwa katika kutenda kazi na ile nguvu waliopewa. Lakini wana wa nuru tumekuwa ni watu wa ajabu, tumekuwa ni watu tusiokuwa na maarifa kama Biblia inavyosema. Na mtumishi mmoja nimependa sana wiki hii, nimepata clip yake, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu mawifi zako ni wabaya, sio kwa sababu kuna waganga wa kienyeji, ni kwa sababu umekosa maarifa ya namna ya kutembea katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu tunaangamizwa kwa kukosa tu maarifa. Na ndio maana wana wa ufalme mwingine wanashindwa wakati mwingine kuja kwa Kristo, kwa sababu tulioko katika Kristo tunatia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao hata unayefikiria anatembea katika roho, hatembei katika roho. Kuna mtu mmoja juzi akanichekesha akaniambia, Pastor, sio wote wanaonena kwa lugha wananena kwa lugha ya kimungu. Akasema, ha? Yes. Sio kila anasema rabo shaka raba yando roba, hakuna. Tunahitaji tuone matokeo ya nguvu za Mungu kwenye kunena kwako kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mapepo yatalipuka, alafu nikwambia wewe fulani unanenaga kwa lugha, njoo. Toa ya mapepo. Ndio utajua unanena kwa lugha katika nguvu za Mungu ama katika nguvu za mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na ufahamu. Hata mizimu ya babu yako, bibi yako inaweza kukuongoza kwenye kunena kwa lugha. Na cha kushangaza ni kwamba hakuna mtu anayeweza kuelewa ile lugha. Ndio hapo ambapo utatudanganya kwamba unaongea na Mungu, lakini unaongea na mizimu. Sio, unanielewa? Lakini Biblia inaniambia mambo ya rohoni yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Tulioko rohoni ama uliyeko rohoni utapata kujua tu hapa huyu mtu ananena na mizimu ya babu yake, haneni na Mungu wa mbinguni, kwa sababu zile roho haziconnect. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji kutembea na nguvu za Mungu. Tuwe ni kwenye maofisi, tuwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, kwenye taaluma, kule chuoni, unahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu ni maarifa. Na Biblia inaniambia chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu. Kwa hiyo hakuna namna utazipata nguvu za Mungu nje ya Mungu mwenyewe. Kumjua ambaye ndio chanzo cha maarifa. Kumsikia. Tumetoka kusema hapa ibada, maombi pasipo dhabihu ni kelele. Ni kweli, ni kelele, lakini pia maombi pasipo dhabihu, pasipo kuisikia sauti ya Mungu pale unapotoa ni kelele. Halo? Mtumishi wa Mungu Jose, nimeongeza na hiyo. Kwa hiyo ile formula yetu ile, maombi pasipo dhabihu, pasipo kuisikia sauti ya Mungu ni kelele. Unachotakiwa ni nini? Unachotakiwa uombe plus utoe dhabihu plus usikie sauti ya Roho Mtakatifu anakusemesha nini. Iziko tu mafanikio. Sijui umenielewa? Haleluya. Na leo sijui nahubiri, sijui nafundisha, sielewi hata mimi mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu anisaidie uelewe. Kwa nini nimejaribu kusoma habari za kina Anania na Safira? Hawa watu walipokuja kutoa dhabihu yao walikubaliana na Roho Mtakatifu jambo lingine. Anania akapanga mambo mengine na Safira kule. Wakafikiri wanamdanganya mtumishi wa Mungu, kumbe walikuwa wanamdanganya Roho Mtakatifu. Walipotoa tu nini kilitokea? Kwa hiyo katika utoaji uwe una uhakika nguvu za Mungu zipo. Na unapotoa Tamani kuondoka kwenye kapu la kutolea matoleo, umekwisha kuisikia sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu itakuja kukusaidia, kukupa maelekezo, specific information, maarifa ya kwako kabisa, kwamba unapotoka hapa Mungu anasema nenda sehemu fulani, kakutane na mtu fulani, ana kitu chako. Lakini tunafanya haya mambo kwa namna ya mazoea. Unaomba kimazoea, unatoa kimazoea, kama umerusha tu hivi pa, una habari. Jamani, hivi unapotoa kitu kinachoma utaki hivi, si unatoa huku unakiangalia jamani. Hiyo ndio nimeiacha ile hela jamani. Si ndio? Lakini unapotoa kitu kidhaifu, wala kwanza kiumi akigusi, kwa hiyo yani hutaki kujua nini kinaendelea kule. Lakini unapotoa kitu kinachouma, yani ni unatoa huku unarudi kwa, yani kama unakiangalia hivi, yani ndio nakiacha hivi, ndio nimetoa hivi, ndio nimekiacha hivi. Kwa nini? Unapotoa kwa namna hiyo, una pale kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anakusikilizisha. Sadaka inazungumza na Mungu anazungumza sana kupitia dhabihu. Na ndio maana unapotoa tamani kumsikia Mungu anasema nini. Kama hata kusemesha mwenyewe, atamsemesha mtumishi kukuambia. Atakusemesha hata nyumbani kwa ndoto, kwa maono. Atakusemesha hata kwa neno lake. Dhabihu lazima imlazimishe Mungu kusema hata kama alikuwa hataki kusema. Haleluya. Kwa hiyo usitoe dhabihu yako ni kama umeitupa. Toa dhabihu yako, mwambie Mungu, sema na mimi, nipe majibu, sema natakiwa nifanye nini, natakiwa niende wapi, natakiwa biashara yangu iweje, sema na mimi, dhabihu yangu lazima iseme, izungumze. Yaani inamlazimisha Mungu kukupa maelekezo yatakayokwenda kukusaidia kupata utajiri na kufanikiwa. Hata kama ni eneo la uponyaji, atakusemesha. Halo, sikutamani kwenda huko, sijui kwa nini nimeenda. Tunaendelea na nguvu za Mungu. Efeso 3:20. Efeso mlango wa 3 mstari wa 20. Anasema basi atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri, accordingly, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Halo, mwambie jirani yako, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Haleluya. Anayefanya ni Mungu, anayetenda mambo ya ajabu mno ni Mungu, anayefanya mambo ya kushangaza ni Mungu. Atayafanya Mungu kwa kadiri ya nguvu ulioko nayo ndani. Haleluya. Kama kanguvu uliko nako ndani ni kadogo, katafanya vitu vidogo vidogo tu. Mmeona? Sasa tukuze Mungu. Hey, wimbo ni mbali huo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mtu anajua tu vile anavyoomba. Mambo makubwa zaidi ya anaweza. Amazing. Wonderful things. Amazing. Yaani vitu vya ajabu vya kushangaza vikubwa, yani vikubwa mno. Mungu wetu anaweza, lakini anaweza kuyafanya hayo makubwa kulingana na nguvu inayo operate ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo una kila sababu ya kuchochea ile nguvu ndani yako. Una kila sababu ya kuirecharge always. Recharge, recharge. Yani kama simu yako masaa 24 iko full. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaandika nikasema kama ni hivyo, na hii hata katika hali ya kawaida, matokeo ya mtu katika hali ya kimwili, mambo ya kiroho, yani performance ya waimbaji hapa, au ya mimi mhubiri, ama wewe mwinjilisti, Mwalimu, mchungaji, mtume, nabii, kiwango chako kile cha performance ya huduma ambayo uko nayo inategemeana na rohoni kukoje. Bwana Yesu asifiwe. Hautafanya zaidi, yaani ukafanya mambo makubwa afu ndani kuna kitu kambegu kadogo tu. Haiwezekani. Utaimba katika viwango accordingly to the power inside you. Nguvu inayofanya kazi ndani yako ile ndio itadhihirisha yale mambo unayoyafanya kwa ukubwa wake. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza kufanya mambo jamani makubwa zaidi hata akili zinavyofikiri, zaidi ambavyo tunafikiri na kuomba na kuwaza, kwa sababu kuna wakati mwingine unawaza mambo makubwa kuliko hata unayoyaomba. Unayawaza tu, hayo bado anaweza kuyafanya. Hayo yatafanyika tu kulingana na ile nguvu iliyoko ndani yako, iliyoko ndani yako. Kwa kama kwenye ndani yako uko na nguvu, betri inaenda kwenye asilimia nzuri. Simu zetu siku hizi zinaandika, zinakwambia sasa hivi ni 100%, sasa hivi imefika 50, sasa hivi 20. Kama kanguvu kako pasenti 20, yatakayodhihirika kwako, yatakayofanyika kwako na Mungu ni hayo hayo pasenti 20. Mungu hafanyi kitu zaidi ya uwezo wa akili yako na nguvu zako katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana profesa wetu akawa anatuchekesha jambo moja, akasema kusoma, jamani nasoma PhD.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndo level ya mwisho ya wasomi, ndo kiwango cha mwisho. Haleluya. Kwa hiyo anasema hivi, asante sana mwanangu kwa kunicongratulate. Wengine si unajua hizo roho za wivu zishindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Akawa anasema hivi, the more tunatafuta maarifa, unatafuta elimu, ndipo hata kwenye Mithali amezungumza, ndipo unajiongezea kama uharibifu hivi. Nikaona ndio maana wakati mwingine sio wote, hai maprofesa wengi kama machizi. Sababu the more unapoongeza ufahamu ndipo na yaani unajua vitu vingi kiasi kwamba unaanza sasa kuwa kama chizi. Na Mithali amezungumza, nitalitafuta hilo andiko. Unatafuta uharibifu zaidi. Yaani kwa sababu unajua vitu vingi, wakati mwingine mpaka unakuwa sasa ni chizi. Mithali amezungumza, unapotafuta maarifa sana, unapoongeza maarifa sana, the more unaongeza maarifa ndivyo ambavyo unaharibikiwa. Sasa ni ufahamu mwingine. Sisi kuna vitu ambavyo tunavitafuta katika Mungu katika level hiyo, kwa sababu hakuna mtu anayejua vyote. Hakuna. Hakuna mtu anajua kila kitu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwa habari ya Mtume Paulo kwa Waefeso anapowaambia ya kwamba Mungu anaweza kufanya vitu vikubwa mno, vitu vikubwa sana, lakini itategemeana na nguvu inayotenda kazi ndani ya hao watu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutembea na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni uwezo wa Mungu wa kukusaidia kufanya mambo, kutenda vitu. Haleluya. Na Timotheo wa pili mlango wa kwanza ule mstari wa 7 anasema hivi, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo roho ya woga, roho ya hofu inakinzana na Mungu. Hiyo haijatoka kwa Mungu, sio ya Mungu. Mungu anaachilia roho ya nguvu. Haleluya. Alitupa roho ya nguvu. Kwa nini tunatembea na roho za hofu? Hazijatoka kwa Mungu. Hayo sio mapando ya Mungu wetu. Mungu wetu ameachilia roho ya nguvu. Ndio maana aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka atakapoachilia Roho Mtakatifu, mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ameachilia kwetu nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutusaidia kutenda mambo makubwa ya ajabu, lakini badala yake tunatembea katika nguvu za hofu. Itakuwaje? Ikishindikana je? Nikifeli je?
No, huyo sio Mungu. Roho ya hofu haijatoka kwa Baba. Yeye Mungu ametupa roho ya nguvu. Haleluya. Na ukisoma Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5, waraka wa Petro 1 mlango wa kwanza na mstari wa 5, utaona pale anazungumza ya kwamba na tunalindwa na nguvu za Mungu. Unaweza ukaona sasa upana na ukubwa na umuhimu wa kuwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu pia ni ulinzi. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni ulinzi. Nguvu za Mungu ni mtaji. Nguvu za Mungu ndio kianzio. Nguvu za Mungu ndio mamlaka. Nguvu za Mungu ndio zinatupa kufanya mambo yoyote yale. Kwa hiyo nguvu za Mungu ni muhimu sana kwetu kuliko tunavyofikiria. Haleluya. Haleluya. Hebu nisome tena ili ikae vizuri kwako. Waraka kwanza wa Petro. Ukiyafahamu haya wakati mwingine huhitaji kuomba sana. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa kuna wakati unatoka unaenda kwenye mipango yako, unaenda kwenye kazi zako, unaenda kwenye visima vyako, unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninalindwa na nguvu zako. Ninapolala wakati mwingine ni umechoka, wakati mwingine unapata uzito wa kuomba. Unamwambia Bwana, sawa sawa na waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 5, neno lako linasema tunalindwa na nguvu zako. Asante, maana nguvu zako zipo mahali hapa kutulinda, ziko mahali hapa kunisaidia, ziko mahali hapa kuatamia uzao wangu, ziko kutulinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni ulinzi. Ndio maana ukiuliza wale ambao wanatumikia nguvu nyingine kule, watakwambia usipende kupita kwenye kanisa fulani, usipende mtu fulani yani kuna nguvu zinamlinda pale. Yani kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, sitamsema, akasema kuna makanisa ukienda kuna watu kutana nao, yani ile tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Wale maajenti wa kule wanarudigi wameungua, mwingine mkono umeungua umekatika, mwingine hana kichwa, wanashuhudia kule. Kwa hiyo sema tu naachia moto, naachia moto. Unaua watu. Haleluya. Kule kuna maajenti wa kule, kama ambavyo nyewe ni watumishi wa Mungu katika hii madhabahu, na kule ufalme mwingine wana watumishi wao, maajenti wao. Wanapopewa taski ya kuja kufanya uharibifu kwenye kazi za Mungu au kwenye maisha yako, maisha ya mtu sasa ambaye analindwa na nguvu za Mungu, ukaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Jamani, ni kama umemkuta kwenye mkono, mkono unaungua, anarudi kule ni mlemavu, na akirudi kule anawekwa kikao. Yaani wewe umekuja mpaka umerudi hivi. Ninakata miguu yao, nakata, wanatoka huko wanarudi hawana vichwa. Jamani, haya mambo ni real.
Yes.
Isiwe tu ni mwepesi, nishawaambia sio mwepesi, ninajifunika kwa damu ya Yesu, ninajimwagia damu ya Yesu. Wewe. Haya mambo katika ulimwengu wa roho ni real. Ndio maana ni hatari kuomba maombi ya hatari ukiwa haujajipanga. Kwa sababu huyu mtu, hii roho, huyu agent anaporudi kule anawekwa kikao, wakati mwingine anashushwa na daraja, anashushwa utumishi, amezingua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefanyaje? Amezingua. Anashushwa na daraja, wanakaa kikao, kama ni kutuma, wanatafuta kumtuma mtu mwenye nguvu zaidi ya yule alikuja akajeruhiwa. Alafu anakukuta wewe tu unapuyanga tu, umepeleka walemavu kule, alafu huku kwenye maisha yako Umeshasahau ulikuwa unamwaga mwaga tu damu ya Yesu, unaachilia achilia tu moto wa Roho Mtakatifu, teketeza, teketeza, inateketeza mapepo, roho za kichawi. Alafu unamaliza hapo, unapuyanga tu kule mtaani, utapigwa. Na wewe ukirudi huku tunakushusha na wewe daraja kama wewe unazingua. Haleluya. Tunakwambia na wewe mtumishi unazingua. Kwa sababu kule mbona wanawaweka watu wao chini, wanaambia mnazingua. Unataka ufalme wa Mungu tuingiliwe? Unataka na sisi tupigwe? Kwani unaenda kule unafanya mambo ya ajabu ajabu? Kwa hiyo tunalindwa na nguvu za Mungu. Tukijua tunalindwa na nguvu za Mungu, tunatakiwa tuwe hodari, tuwe mashujaa, tukae katika mkao wa kujua kwamba sisi Mungu ametuamini. Sio mchezo kulindwa na nguvu za Mungu, na si nguvu za Mungu peke yake, unalindwa mpaka na malaika wapo. Sio kukulinda tu, na kukutumikia. Tumekuwa wa kiroho sana kiasi kwamba hatuwezi kutambua hata malaika kwamba wapo kwa ajili yetu. Ukamtuma malaika akaenda kufanya search zake akakuletea taarifa. Ukamtanguliza malaika mahali ambapo una labda ni ofisi fulani unahisi kwamba nikiingia labda kwa sababu ya kiroho chako cha hofu, na nimwambia Mungu akutupa roho ya hofu, tuma malaika aende kwanza, si mtumishi wako. Kwa nafikiri Mama Samia mpaka aje hapa ni hivi. Kuna watu watatumwa, yani kama anakuja Jumapili ijayo kuanzia leo mchana, kuna watu watakuja hapa tusiowajua. Yaani haivo sasa. Sasa na sisi kabla hujaingia mahali, tuma malaika wa Bwana. Achilia malaika wa Bwana waende. Watangulie mbele yako, wasawazishe palipo paruza, wafanye kila ili unapoenda na nguvu za Mungu uko nazo. Yaani inakuwa tu ni ndio mheshimiwa, ndio mtumishi wa Bwana. Haleluya. Sisi sio watu wa kawaida, tuko watu wa kawaida sana na tunajidharau sana kwa sababu tuko wenyewe, hatujawa na nguvu za Mungu. Lakini tukitembea na Mungu na nguvu zake, sisi ni jeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunalindwa na nguvu za Mungu wetu. Hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kurudi nyuma, hakuna haja ya kushindwa kuperform jambo lolote, kwa sababu uko na ulinzi wa nguvu za Mungu. Nikasoma Isaya 42:22. Ni neno ambalo tunalitumia sana wakati mwingine kipindi cha maombi ya ukombozi, kwamba hakuna asemaye rudisha. Biblia inasema watu hawa ni watu waliotekwa, waliosetwa, waliotiwa kwenye mashimo, wala hapana aokoae, wala hapana asemaye rudisha. Kwa nini anakosekana kusema rudisha? Kwa sababu amekosekana mtu mwenye nguvu za Mungu. Utasema rudisha kwa mtu aliye katika vifungo vya giza hujakaa vizuri. Mtu aliyo katika shimo, mtu aliyo katika gereza. Biblia inasema wamefungwa kwenye magereza hawa watu. Hakuna asemaye aokoae. Kwa sababu wote waliozunguka yale magereza, wote waliozunguka wale watu walio katika mashimo ni watu wa kawaida, wanaitia tu jina la Bwana, lakini hawana nguvu za Mungu ndani yao. Na ndio maana hakuna anayeweza kusema rudisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Sisi ni lazima tuwe na nguvu za Mungu na tumwambie yule aliyofungwa gerezani, tumwambie adui, roho za giza tunamtaka. Tunasema rudisha uchumi wake, tunasema rudisha afya yake, tunasema rudisha fedha yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si tumeusoma huo mstari? Kwa nini Biblia inatuambia hakuna okoae, hakuna asemaye rudisha? Sio watu wa madhabahu hii, sio watu wa kanisa hili. Haleluya. Sio watu wa madhabahu hii. Watu wa madhabahu hii lazima tuseme rudisha. Haleluya. Umechukua uchumi wangu kwa muda mrefu sasa, nimepata ufahamu, niko na nguvu za Mungu na ninalindwa na nguvu za Mungu. Ninasema adui, rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha uchumi, rudisha afya, rudisha Alikuwa ni tasa tu. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji watu ambao wamekasirika, wamechoka, wamekata, yani tunasema kwa tunaenda kuweka nini mahakamani? Tunakata rufaa kwamba enough is enough. Nimetembea mwaka jana, mwaka juzi, miaka 5 na wewe Yesu, sijaona. Aha, okay, kumbe nilikuwa ninatembea na wewe katika mfumo mwingine. Nimejua ninazihitaji na nguvu zako. Ninakutaka wewe na ninataka nguvu zako. Halafu 2024 ninataka nitembee katika uweza wa nguvu za Mungu. Haleluya. Ninakata rufaa, acha nisile, acha nisilale, acha nisile vitu fulani fulani, nisikae mahali fulani fulani, acha nijifungie, lakini ninataka nikitoka nitoke na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Mpaka kieleweke, yani mpaka kieleweke, mpaka waseme kama wana Simba jana, oye. Mbona kisema Bwana Yesu asifiwe mseme. Yaani mpaka mtoto wangu pale amfanye oye. Wana Simba oye. Wana Yanga oye. Amina mtumishi. Mbona kama mnanifokea? Mimi hata sijielewi, sijui ni Yanga sijui ni Simba. Nguvu za Mungu katika udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Nje ya Roho Mtakatifu hakuna matokeo, watu wa Mungu. Yaani ninakusihi kwa jina la Bwana, kuanzia ibada ya leo tukimaliza hapa, anza kumtafuta Roho Mtakatifu. Yuko ndani yako. Hebu rudi mrecognize kama ni Mungu. Ziko elimu zimepita, yako mafundisho yamepita, ukafundishwa kwamba Roho Mtakatifu ni kakitu tu, Roho Mtakatifu ni kanguvu fulani, ka upepo. Roho Mtakatifu sio ka upepo. Roho Mtakatifu ni Mungu. Hebu rudi, anza kukaa kitako na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, weka hapa, mimi nakaa hapa. Kwanza tuelewane mwenzangu, niambie. Una issue gani? Huu mwaka mimi nataka, kuna vitu navitaka. Yaani achana, unajua moja niwaambie watu wa Mungu. Mungu wetu ni mmoja. Lakini ana utendaji wake umegawanyika. Lazima tuombe kwa akili na tutembee kwa akili. Mungu Baba ameshafanya kazi yake ya uumbaji, amemaliza. Mungu Mwana ameshafanya kazi yake ya ukombozi na msamaha wa dhambi na wokovu, tumeupata wokovu. Ndio maana akakaa kwenye Matendo ya Mitume akamwambia, jamani, naenda, ila msiondoke, atakuja Roho Mtakatifu, atakuja Mungu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ulimwengu tunaotembea nao toka Matendo ya Mitume mpaka leo hii tunatembea katika uweza wa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anajua yote, anafanya yote. Yaani mpaka chimbuko la bibi yako ukitaka ujue babu yako kule ilikuwaje, mwambie Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa uwe na ufahamu wa namna ya kuwatumia hawa watu. Mtu mmoja katika nafsi tatu. Ndio maana kuna maombi ambayo utaomba hapa ya mtu mwenye nguvu za giza, huwezi kusema toka shetani kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alifanya kazi ya ukombozi. Aliyoingia kumnyang'anya shetani mamlaka na funguo ni nani? Kwa hiyo atatoka tu kwa nguvu za jina la Yesu. Haleluya. Huwezi kusema toka shetani, nguvu za Mungu, toka shetani. Ninaita Mungu, Mungu shuka, shuka, mkomboe. Baba Mungu, naomba mkomboe, mfungue. Baba Mungu, haviendi. Utapigwa na vibao. Kwa sababu shetani anajua protocol vizuri. Aliyeenda kumnyang'anya adui mamlaka na funguo ni Yesu Kristo. Akatupa kanisa. Haleluya. Akatupa mamlaka, akasema lolote mtakalofunga limefungwa, mtakalofungua limefunguliwa. Kwa hiyo ninakufungua kwa jina la Yesu. Haleluya.
Lakini katika utendaji, katika kuzijua siri, Biblia inasema Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayejua mpaka mafumbo. Sio tu siri za Baba, mpaka mafumbo yeye anayajua na anajua namna ya kuyatafsiri mafumbo. So unajua fumbo alisemi tu hivi ukalielewa. Kuna namna inahitaji neema kujua fumbo ambalo mtu amekufumbia. Roho Mtakatifu anajua kuyafumbua mafumbo ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni msaidizi, ana nguvu za ulinzi, ana nguvu. Shida ni kwamba ndani yetu ameweka nne. Yaani ndani ya wapendwa wengi hapa kanisani na huko nje ya kanisani, Roho Mtakatifu ndani yetu. Hebu weka nne kwanza nione. Amerelax. Yaani unaingia kwenye shimo uko naye, amerelax. Kama ambavyo Yesu alikuwa na wanafunzi wake mpaka wanamwamsha, tunaangamia. Alikuwepo, sio kwamba hakuwepo. Roho Mtakatifu yupo, lakini hatumpi nafasi. Hatumpi nafasi kabisa, hatumsumbui wala, na yeye hafanyi nje ya willing. Hafanyi nje ya willing yako, yani anategemea willing, utayari ule, sijui nisemeje. Willingness yako ndio inayompa yeye kuoperate. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana na nguvu zake. Kwa hiyo tuimarishe mahusiano yetu na Roho Mtakatifu ili tutembee katika nguvu na uweza wake. Imarisha mahusiano yako na Roho Mtakatifu ili uweze kutembea katika nguvu na uweza. Ndio maana nimesema homework, ukitoka hapa kaa. Kuna kitabu ameandika Benny Hinn kinaitwa Good Morning Holy Spirit. Mjue Roho Mtakatifu kwa upana, kwa urefu. Jamani, ni mshauri. Anaweza kukupa siri, anaweza kukuambia kesho yako itakuwaje, jana yako ilikuweje, ufanye nini. Anafanya kila kitu. Kwa tukiimarisha mahusiano yetu na Roho Mtakatifu kupitia kulisoma neno lake, kupitia kumjua, kupitia kuomba, tutapata nguvu na uweza na tukaweza kutembea pamoja naye, ndipo tutaona matokeo. Ndio maana kuna watu wanapenda kutumia usemi utapishana na gari la mshahara, ndio? Na kutembea nje ya Roho Mtakatifu unapishana tu na gari la mshahara, kwa sababu wakati unatakiwa uende huku, wewe mwenzetu uko huku. Muda wa kwenda huku, wewe uko huku, unapishana na gari la mshahara. Lakini Roho Mtakatifu angekwambia. Haleluya, haleluya. Lakini pia unahitaji kuendelea kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kujazwa. Hivi kuna wangapi wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Wanangu kule nyuma, mbona mnaifanyia hivi mtumishi vipi? Inua hivi, si unajiamini? Nianze kufanya nani? Practical. Umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na mpaka sasa hivi zimejaa au ziko betri low? Ha? Umejaa nguvu za Roho Mtakatifu? Nikupe interview. Aliyojazwa nguvu za Roho Mtakatifu na bado zimejaa vizuri, nyosha mkono juu. Nyosheni, it is a serious business. Kama una uhakika shusha. Kama una uhakika nyoosha kwamba nimejaa na hapa ndipo betri yangu iko full 100%. Mtumishi wa Mungu Oscar na mtumishi wa Mungu Grace na Neema. Nyie mtawaombea wengine nguvu za Roho Mtakatifu. Mtawapunguzia. Sawa eh? Baada ya naelekea mwishoni kumaliza somo langu, mtawaombea wengine nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Mahusiano yako na Roho Mtakatifu ndio kiwango, nimetoka kusema kiwango cha mahusiano yako na Roho Mtakatifu kita determine kiwango cha nguvu zako za Roho Mtakatifu.
Au kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako, kiwango cha mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na mahusiano ya juu, ya level ya juu na Roho Mtakatifu, ili kiwango chako cha nguvu za Mungu ndani yako kiendelee kuwa kikubwa na kizuri. Na mahusiano na Roho Mtakatifu, unajua ameshaitwa Roho Mtakatifu. Kuna vitu hata taka utembe naye. Haleluya. Ameshaitwa ni Roho Takatifu, anatembea katika utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kuimarisha mahusiano na Roho Mtakatifu lazima ukubaliane na mimi kwamba ni lazima ukae katika utakatifu. Nje ya utakatifu, Roho Mtakatifu hatumiki. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu, ana kanuni zake ili uweze kuexperience nguvu za Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu zisipunguke kwako. Ana kanuni za kuishi naye. Haleluya. Haleluya. Ni sawa sawa kabisa kule kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye familia, kwenye ndoa zetu, ili uweze kuona matokeo ya mahusiano yako, ya mke wako, ya mume wako, inategemea mahusiano yako na yeye. Haleluya. Ili usihesabiwe 2000 kwenye pochi huko, zihesabiwe hapo, inategemea mahusiano yako na mpenzi wako. Mnapendaga hayo mambo. Halo? Wanawake hoye! iPhone. Kwa unachofanya mimi Roho Mtakatifu saa 11 nataka niamke. Ninakushukuru kwa sababu ninalindwa na nguvu zako na upo wewe ni rafiki yangu. Please, saa 11 naomba uniamshe. Haleluya, napumzika kama ni kupumzika. Ni mwaminifu. Mimi nakwambia wakati mwingine sijui utabanwa na mkojo wa namna gani, ukija kurupuka ukiangalia 11 kasoro 5. Yaani kama kuna alarm ni Roho Mtakatifu. Acha hii alarm ambayo inakupigia kelele tu, mwe una mute. Unalala. Unaweka tena sijui mwe una mute. Yule Bwana akikuamsha, Roho Mtakatifu ukikubaliana naye, utatoka tu kitandani. Kwa sababu alarm saa nyingine si hujabanwa na mkojo. Kwa hiyo utaka mute tu. Yeye kama ni mkojo, kama ni nini atatumia kulingana na mazingira yako sasa. Mimi nasema ya kwangu. So mpaka usipobanwa na mkojo utasema pastor alihubiri uongo. Mimi yangu anaweza akatembea na mimi labda akaamua yaani nikabanwa na mkojo kiasi kwamba hamna namna unaweza ukastahimili kulala. Lazima tu ukiamka ukicheki 11 kasoro 5. Roho Mtakatifu. Jamani, kwani tunajitaabisha? Kwa nini? Na anazungumza, anazungumza, ninataka kwenda hivi, niende nisiende? Roho Mtakatifu niambie. Sasa ni tunakosa utulivu wa kumsikia. Mishe mishe nyingi, unakosa muda wa utulivu wa kumsikia Roho Mtakatifu anakuambia nini. Uwe na muda na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia, nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akitembea na kina Petro na Yohana walipokuwa wanafanya nini? Wanaingia hekaluni. Sikuwa kuna yule kiwete pale katika mlango mzuri. Waliokuja sikuwa wanampaga tu visenti senti. Wanampampa tu. Kwenye haya maisha kuna watu ambao wanafurahia level ya maisha uliokuwa nayo. Na kwa sababu wanafurahia wataendelea kukupa vitu fulani fulani vya kukucomfort. Ubaki eneo hilo hilo. Ubaki kwenye ile comfort area ambayo nilishaifundisha. Wataendelea tu kukupa kupa kwa sababu hawataki utoke hapo. Haleluya. Ashukuriwe Mungu wa Petro na Yohana katika Roho Mtakatifu na katika nguvu ya uweza wa nguvu za Mungu. Akamwambia hivi, ese jamaa, mimi hizo senti za kukupa sina, nilichonacho ni nguvu za Mungu za kukusaidia utoke hapo.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Petro na Yohana hawakuwa na vijisenti vya kuendelea kummotivate abaki pale, bali walikuwa na mtaji wa nguvu za Mungu. Wakamwambia, hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulichonacho sisi kitu special, tuna mtaji wa nguvu za Mungu, na kwa hizo katika jina la Yesu simama uende.
Amen.
Haleluya. Nguvu za Mungu zina uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo wakati mwingine pesa haiwezi, cheo hakiwezi, heshima ulionayo haiwezi, uwanaume wako hauwezi, uwanauke wako hauwezi. Nguvu za Mungu zinaweza kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu za Mungu katika Roho Mtakatifu, jamani, anaweza akakuibia siri. Mtu amejiwekea ni password lake kwenye hii simu, lakini nikiwa na nguvu za Mungu, my dear, password Roho Mtakatifu atanipa tu. Tutajua yote. Hafichwi. Ni kwamba tu hatujataka. Lakini sisi ambao tunajijua tukitaka, weka password zako, hatutahangaika. Sisi wale wanawake tunauchungulia mika. Hatuchungulii. Tunamwambia tu Roho Mtakatifu ni ngapi? Anambia 2468. Okay. Anakupa unachotaka, unachokitaka anakupa huko. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza kufanya mambo zaidi ya kiwango cha wanadamu. Na ndipo ambapo tunataka mwezi wa tatu tukatembee na nguvu za Roho Mtakatifu zikatuwezeshe kufanya mambo ambayo kiukweli, kwa CV, kwa historia, kwa muonekano, kwa akili, kwa maarifa, kwa ufahamu, kwa Yesu wetu huyu tuliye naye, hatusingeweza kutoboa. Lakini katika uweza wa nguvu zake, mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa kuzaa.
Amen.
Haleluya. Ukawe ni mwezi wa kuzaa na kuzalisha. Isaya 37 mstari wa 3, naenda kumaliza na hilo andiko. Isaya 37, nitamaliza na andiko hilo ambalo nafikiri nilisema pale mwanzo, nililigusia. Mstari wa 3 anasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na ni aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakamwambia Hezekia mfalme anasema hivi, hii siku ni siku ya dhiki, ni siku ya aibu, ni siku ya matukano, maana watoto wako tayari, wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kufanya nini? Za kuwazaa. Ni aibu, mambo yako tayari. Anasema itakuwa ni siku yetu ya aibu, itakuwa ni dhiki, tutaingia kwenye matukano, tutaingia kwenye fedhea, tutaingia kwenye hali ya aibu. Kwa nini? Kwa sababu wako watoto tayari, lakini hakuna nguvu. Tunahitaji nguvu, watu wa Mungu, ya kuweza kuzaa, ili tusitembee katika aibu, tusitembee katika matukano, tusitembee katika dhiki, tusitembee katika fedhea. Hapana nguvu za kuwazaa. Unaweza kupitia aibu, it's okay. Unaweza kupitia matukano, ni sawa. Unaweza kupitia fedhea, ni sawa. Lakini kama iko ndoto ndani yako, kama iko mimba ya kuzaa ndani yako, mchana wa leo tumezungumza kwa habari ya nguvu. Ipo nguvu ya kukusaidia kuzaa. Haijalishi umepitia aibu hiyo kwa muda gani, haijalishi umepitia matukano hayo kwa muda gani. Kama ambavyo tunaona Penina alikuwa akimchokoza Hana. Hana alitembea katika aibu, alitembea katika matukano, alitembea katika fedhea, lakini alikuwa akiendelea kuitafuta nguvu ya Mungu ya kumsaidia kuzaa. Haleluya, haleluya. Viko visima ya vyako kabisa, inawezekana kabisa vimefukiwa, inawezekana kabisa havina dalili ya kutoa maji ya kukutosheleza. Inawezekana kabisa haujui kesho itakuwaje, hali yangu ya uchumi itaendaje, elimu yangu, mitihani yangu itakuwaje. Ngoja nikwambie, nguvu za Mungu zinaweza kukusaidia kufanya mambo ambayo usingeweza kuyafanya, na ikaondoa aibu yako in a minute. Haleluya! Nguvu ya kuzaa ilikosekana, lakini mimba zilikuwa tayari, watoto matumboni walikuwa tayari. Kama ni miezi 9 kabisa, huyu mwanamke amepambana, ameweza kujikana, ameweza kulea uzao wake tayari. Anachokosa ni nguvu ya kumsaidia kuzaa. Mwezi wa tatu katika jina la Yesu ukawe ni mwezi wa kuzaa, kwa sababu Mungu ataenda kutuachilia nguvu. Mungu ataenda kuachilia nguvu, na hiyo nguvu Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu simama kwa miguu yako, declare, mwambie Bwana mchana wa leo, mwezi huu wa tatu ukawe ni mwezi wa kuzaa kwangu, ukawe ni mwezi wa kuzaa kwangu, maana watoto wako tayari, mimba ziko tayari, uchungu upo, lakini nguvu inakosekana. Mchana wa leo ninataka nguvu za Mungu za kunisaidia kupush mambo yakazaliwa, ya kunisaidia kupush vitu vikaonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Harabayandarabusharabasaka. Tutaenda kumwadhimisha Bwana. Tunazitaka nguvu za Mungu, tunazitaka nguvu za Mungu. Biblia inasema tunamtaka Bwana, lakini pia tuzitake na nguvu zake. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu kupitia YouTube channel yetu ya AR Media, ninaamini neno hili mchana wa leo litakuwa na nguvu kwako, na wiki hii na mwezi huu wa tatu ukawe ni mwezi wa kuyaona matunda yatakayozaliwa kupitia nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ukawe na kiu ya kuzitaka nguvu za Mungu kama ayala anavyoionea shauku mito ya maji. Likawe ni ombi lako mchana wa leo ya kwamba ukaone kiu na njaa ya nguvu za Mungu, maana nguvu za Mungu zitakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.